Na mtazamaji wa GSengo TV, GSengo Blog ambao unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Karibu sana na tunakukaribisha sana kwa ajili ya kufanya ukaguzi kwa ajili ya gari hili ambalo limekuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii na kuna watu wengi sana ambao wameweza kuliposti gari hili ambalo limeandaliwa kwa ajili ya mashindano ya Miss Lake Zone 2018 kwa kanda ya Ziwa huku. Na kimsingi GSengo TV tulipata fursa ya kuamua kutafuta na kujiridhisha kuhusiana na gari hili. Je, linapatikana wapi? Liko wapi? Na hali ile ambayo imeonyeshwa katika picha, je, ndivyo hivyo ambavyo lilivyo? Kwa hiyo tuliamua kupiga kambi hapa, na eneo hapa ambapo gari lilipo sasa hivi ni katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, ambapo gari hili limekuja kwa ajili ya kuja kukutana na maafisa wa utamaduni, lakini vile vile gari hili lilikuja hapa kwa ajili ya kuja kufanyiwa ukaguzi kwa maana ya vehicle inspections. Kwa hiyo lilikuwa liko eneo hili, na tumepata fursa pia ya kuweza kuzungumza na waandaaji wa Miss Lake Zone 2018 pamoja na mwandaaji mkuu ambaye ni mkurugenzi ambaye anahusika zaidi na uandaaji wa Miss Tanzania 2018. Ni
Yes, habari. Mimi ni Basila Mwanukuzi, ni mkurugenzi wa The Look Company Limited ambao ndio waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania, na niko hapa Mwanza kwa ajili ya mashindano ya Lake Zone kwa sababu katika mashindano ya kanda kamati ya Miss Tanzania ndio majaji wanaosimamia mashindano ya zone. Yeah, na hapa tulipo tuko katika ofisi ya mkuu wa mkoa, na kilichotuleta hapa haswa ni zawadi ambayo ilikuwa imetarajiwa kutolewa, zawadi ya mshindi wa mashindano ya Miss Lake Zone ambayo ilikuwa imezua gumzo kwenye mitandao kutokana na picha zilizokuwa zinasambaa kwamba picha hii gari inaonekana kwenye picha kwamba haifai. Na wakati niko huku da pia kamati ya Miss Tanzania ambayo kamati inajumuisha watu kama 6 hivi. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni, lakini kuna wanakamati na wao wakaona hiyo picha inavyo trend, na of course wakatoa tamko kwamba kama kamati hii zawadi haipaswi kutolewa. Lakini pia hata uongozi na maafisa wa utamaduni, uongozi wa mkoa pia walihitaji kujua na kuona nini kinachoendelea, na tumeona waandaaji wa Miss Lake Zone wamechukua hatua ya kuja hapa na kuionyesha kwamba hii gari ni kwamba inafaa, ni kwamba huo muonekano uliokuwa umetoka nje ni kwamba haufai. Lakini kikubwa mimi nachoweza kusema tuzungumze, hawa warembo wanashiriki kwa lengo zima la kutaka kufika katika ngazi ya mashindano ya Miss Tanzania. Na zawadi tunaweza tukatoa zawadi nyingi tu, sio lazima gari au zawadi zingine zozote. Na sitaki tena kuendelea kupenda kuzungumzia hii zawadi, lakini ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya kujua nani watakuwa washindi wetu ambao watakweza kwenda kwenye kambi ya taifa. Asante.
Wakati unapewa taarifa, nyinyi kama timu nzima na kamati ya Miss Tanzania mlifanya research gani kabla ya kutoa lile tamko lenu la kwamba zawadi hiyo ya gari isitoke?
Kitu kizuri kinaonekana na kitu kibaya kinaonekana. Ndio maana mimi nimesema sitaki kuendelea kuzungumzia hii picha. Mimi niko hapa kwa niaba ya kamati ya Miss Tanzania, lakini kamati ina maamuzi na viongozi wake. Na kuendelea kuizungumzia hii ni kuendelea nadhani kuharibu, kwa sababu damage has already been done na I think imetrend sana, na sidhani kama watu ni wenda wazimu kuhoji kitu kama hichi. Na hata wewe nadhani deep down unaona ukiona ile picha, kwa sababu kutu inaonekana, hii kitu kingine kinaonekana. Kwa hiyo maana mimi napenda sitaki kuendelea kuizungumzia na kujadili hii zawadi.
Kwa hiyo nyinyi kama kamati ya Miss Tanzania hamuhitaji hiyo gari, ndio maana yake itolewe kama zawadi.
Kamati imefanya maamuzi yake na imeshawaandikia waandaaji wa Miss Lake Zone ambao wako hapa, na kopi pia zimeshaenda kwenye BASATA na imejieleza. Nadhani kamati na wenyewe wataweza kuona kwamba kitu gani kimeandikwa kule kwenye ile zawadi.
Taarifa ya gari hii ambayo nyinyi mmeikataa kama kamati, mamlaka ya watu wa ukaguzi kwa maana ya vehicle inspections wameifanyia na wameonesha kwamba gari iko safi. Mnawaambiaje watu walioikagua hiyo gari?
Sijaiona mimi hiyo taarifa.
Kunazo risiti na nimeona hata risiti zile za kulipia za gari pamoja na ile kopi ya vehicle ikipima maeneo ya umeme, ikipima katika oili, ikipima kilomita na nini, lakini nimeona kwamba hakuna tatizo lolote katika gari hiyo.
Kama kamati hatujapata hiyo taarifa kwanza, cha kwanza, lakini pia ni kwamba tukienda kuzungumza hivyo tutagundua pia makosa mengi ambayo yakuwa yamejitokeza. Kutokana na sheria, taratibu na kanuni za mashindano, hii zawadi inatakiwa ionyeshwe kwa wahusika ambao ni maafisa utamaduni ambao pia wanawakilisha mashindano mazima ya Miss Tanzania. Wanatakiwa ionyeshe zawadi kabla.
Siku 14 kabla. Yaani hiyo ni taratibu na sheria ambapo na wao wanaikagua, wanairidhisha kabla ya picha kuanza kurushwa mitandao na kuleta sintofahamu kama hii ambayo imejitokeza.
Lakini maafisa utamaduni pia tumekuwepo nao hapo na baadhi wamesema kwamba gari inaridhisha.
Mi nadhani inabidi kila kitu kiende kama kilivyotokea kisheria na kimtazamo. Mi siwezi kuzungumzia kwa niaba ya maafisa utamaduni.
Kwa hiyo maamuzi yako kama mkurugenzi, unasema gari itumike au gari isitumike?
Mi naomba tuache kuhojiana kwa sababu kitu kimeshajieleza. Mimi ni kiongozi, lakini niko kwa niaba ya kamati. Kamati imeshafanya maamuzi yake. Na in fact kuendelea kukizungumzia hichi kitu kwenye media ni kukipa bad publicity ambacho mimi najaribu kuavoid mpaka dakika hii.
Lakini nilitegemea wewe ukiwa kama mmoja kati ya wakurugenzi, kabla ya kutoa tamko katika baadhi ya vyombo vya habari ambavyo umesikika, ungeweza kufanya contact na waandaji wa Lake Zone. Umefanya hivyo?
Waandaji wa Lake Zone kwa kweli walikuwa hawapatikani kwa simu, na hilo liko wazi, hata wao leo wamekiri na wamesema hiyo ni tatizo na ni kosa ambao wamelifanya. Walikuwa hawana mawasiliano ya karibu. Hilo ni tatizo la kwanza ambalo lilosababisha hata mambo mengine kuweza kutokea.
Sasa mnaonaje kama wewe ukiwa kama mkurugenzi na timu ya Lake Zone mkakaa meza moja na mkaona mnafanya nini, kwa sababu siku tayari zimeisha?
Ya ndo sababu tuko hapa, kwa sababu mimi ni mwandaaji na ni responsible. That's why we are all here, na ndio maana tumekuja kwenye ofisi ya mkoa, kwa sababu hii kitu sasa imeshafika hadi kwenye ofisi ya mkoa, imeshafika kwenye wizara, imeshafika kwenye BASATA, wote wanazungumzia kitu hichi hichi. Sio kitu cha mwandaaji Basila au sio nani.
Lakini
Sio kitu cha kusema Basila afanyeje, hapana. Kimeshafika na hii waziri ameshapiga simu kutaka actually kuzuia mashindano. Kwa hiyo hakiko tena kwenye mikononi mwa kamati. It's not about kamati, it's about BASATA, it's about serikali ambayo inasimamia.
sasa waandaji nako huku kanda ya Ziwa wanasema zawadi walionayo ni hii, na ni kama mnawanyima fursa washiriki kupata zawadi kubwa, mnataka wapate vijizawadi vidogo,
Mi nadhani usinigeuzie mimi kwa sababu tuhojiane kwa hekima na kwa kuangalia utashi wa nani. Usinipandikize maneno kwenye ulimi wangu. Kuwanyima fursa kivipi?
kwamba wapewe zawadi yoyote tofauti na gari.
Nani amekata? Hatutaki wapewe zawadi mbovu. Zawadi mbovu inajulikana. Hatutaki.
Kwani hiyo gari ni mbovu eh? Eti eh? Labda manake mimi kusema ubovu wa kitu na upima katika wakaguzi wanavyofanya, ndio napima kwamba hichi kitu.
Okay, mimi naomba hivi tusiendelee kuongelea hili swala. Nadhani tumeshaongea vya kutosha. Tumeshaongea vya kutosha, kitu kibovu kinajulikana. Kwa sababu ukitaka sasa niongee ukweli, nitaongea. Kitu kibovu kinajulikana na kitu kizuri kinajulikana. Hii zawadi kwa standard imeshaonekana kwamba ni mbovu. Na kamati ya Miss Tanzania imeshatoa tamko kwamba itafutwe zawadi nyingine nzuri. Umenielewa? Mimi sina zaidi ya kuongea zaidi ya hilo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hii gari haitakiwi kutumika tena kwa ajili ya utoaji wa zawadi kwa ajili ya Miss Lake Zone, otherwise itafutwe zawadi nyingine.
Umenielewa?
Ukiliangalia gari hili kwa watu ambao tumepata fursa ya kuingia ndani, yani ni vitu ambavyo vinaonyesha gari ni jipya, na vile vile ukiliangalia hata katika injini, ukiweza kukagua vizuri, ukaangalia katika injini unaona gari ni gari ambalo bado ni zima, ni gari jipya. Changamoto ilikuwa ni moja, na kwa taarifa ambazo tumeambiwa kwamba issue kubwa ilikuwa ni hizi mambo hapa kwa ajili ambazo zinatumika kwa ajili ya kuziba hizi tairi, na gari hii ilikaa kwa muda kidogo yard. Ndio maana kidogo ilivyochukuliwa ikawa imechukuliwa kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi kitu hizi zikawa zimetolewa, zikatolewa alafu zikawa zimewekwa ndani. Kwa hiyo hata watu ambao waliweza kupiga picha ya kwanza waliweza kupiga picha, lakini waliweza kuonesha tairi za gari hii. Na tumeliangalia na taarifa ambayo imetolewa na wakaguzi wa masuala ya magari, tunazungumzia vehicle inspections, wamelichukua na kwenda nalo hadi kituo cha polisi cha Kati kwa ajili ya kulifanyia ukaguzi, na taarifa ambayo imeweza kutolewa na maafisa hawa wamekagua gari vizuri. Nimepiga picha hapa lakini taarifa ambayo imeweza kutoka imeonyesha gari hili halina tatizo, halina tatizo lolote. Gari hili halina tatizo lolote, na katika vitu vyote ambavyo wameandika waliweza kuangalia brake system, waliangalia steering system, waliangalia suspension system, electronic system pamoja na vitu kama board na tairi, vyote viliangaliwa na vyote vimeonekana kwamba viko vizuri. Lakini changamoto imekuja kwa waandaaji wa Miss Tanzania 2018 ambao wao wamezungumza na kusema kwamba bado gari hili limezungumzwa sana mtandaoni, kwa hiyo bado halihitajiki kuweza kutumika kwa ajili ya mashindano hayo ya 2018. Kwa hiyo waandaaji wanatakiwa watafute zawadi nyingine ya kuweza kutumia. Lakini swali la msingi likaja, je, gari hili lina tatizo gani? Hakuna tatizo lolote, ni sababu tu ni kwamba gari limezungumzwa katika mitandao na inaonekana waziri ameweza kupiga simu, lakini Tumeuliza na kuweza kutaka kujua zaidi kwamba wao wakati wanapewa taarifa za kwamba gari lina tatizo waliweza kucontact mtu gani, lakini yote kwa yote ikaonekana kwamba bado hakukuwa na mawasiliano mazuri kutokana na watu kuwa busy kwa ajili ya uandaaji huu wa Miss Lake Zone 2018. Na nimeweza kuthibitisha, niliweza kuthibitisha hizi karatasi ambazo yenyewe imeandikwa, hii karatasi imeandikwa Vehicle Inspection Report ambayo imefanyika tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2018, na aina ya gari ni Toyota Passo, na vile vile vehicle class ni private, ni kwa ajili ya Miss Lake Zone 2018, PO Box ni 1334 Mwanza, na vitu ambavyo vimekaguliwa ni vile ambavyo vyote nimeweza kukueleza. Lakini kitu kimoja ambacho wao wameweza kurecommend ni all system are serviceable in good condition. Hiki ndicho ambacho mimi naweza nikakwambia, na hii ndio ripoti ambayo imeweza kutolewa na Vehicle Inspection kwa mkoa wa Mwanza. Swali linabaki, tuamini mitandao ama tuamini wataalamu wetu wanachokikagua? Mimi sina jibu. Mansuri Jumanne ndilo jina langu.